Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Jamani, makofi hayatoshi, makofi na vigelegele.
Sasa niendelee kuipongeza Shirika la Nyumba Tanzania kwa jitihada zenu za kutujengea maeneo ya kufanya biashara. Malengo ya serikali ya kujenga mazingira mazuri, mazingira wezeshi ya kufanya biashara, huu ndio mmoja kati ya mkakati ambao tunao ndani ya serikali. Na mkakati huu unaungwa mkono sana na shirika letu la nyumba kwa kujenga majengo haya ya masoko ambako wafanyabiashara wanapata fursa ya kukaa huko ndani kwenye maeneo yaliyotulia, wateja wanakuja kwenye maeneo ya uhakika, ulinzi ulioimarika na kufanya biashara zenu. Naambiwa mpaka leo hii kuna asilimia 50 ya wafanyabiashara wameingia kwenye hili jengo. Bado haitoshi. Niwahamasishe wanampanda kupata vyumba hapa ndani ili mfanye biashara zenu huku ndani. Mkifanya biashara zenu hapa ndani, hata wageni wanaopita njia ni rahisi kuwakuta hapa. Atapita hapa, atapaki gari lake, ana uhakika na usalama wake, anaingia ndani, ana uhakika na usalama wake. Uzuri kwamba hata wanunuzi wenu wakija hapa hawapati shida ya kubeba fedha nyingi mkononi. Anaanza kuingia hapa benki, anachukua fedha, anaenda kufanya manunuzi, anaondoka zake bila sarafu, sarafu zote ameacha hapa. Kwa hiyo hili ni eneo zuri la kufanyia biashara. Nimefarijika kulikuta hili, lakini nimefurahi kusikia umeorodhesha kati ya mikoa utakayokwenda kujenga na mkoa fulani umetajwa humo humo. Kwa hiyo harakisha kwenda kujenga haya majengo yaonekane karibu nchi nzima. Mpanda Plaza linapendeza kweli kweli. Tunatamani na mikoa hiyo nayo tuwe na jengo kama hili lipendeze kama inavyopendeza Mpanda. Kwa hiyo hongera sana wana shirika la nyumba kwa muono mlionao wa kulikuza shirika lenu. Mnajenga viwekezaji, mtapata fedha nyingi. Mmeunda shirika la ujenzi, mnapata fedha nyingi za ujenzi. Na kwa bahati nzuri maeneo yote mlioanza mnaendelea kupata faida. Na uzuri wa shirika letu halihitaji fedha kesh. Wanasema ukiwa na uhakika wa shughuli zako na kuweza kulipa, unaingia kwa mkopo huko ndani, unalipa kidogo kidogo, na mwisho utakapokamilisha ndio unaweza kupata hati. Mpango huu unawawezesha Watanzania wale wa kima cha chini kuweza kupata nyumba kupitia kwenye shirika letu.